Utamaduni wa hali ya juu ambao upo ndani ya utamaduni wa Kiswahili, na miongoni mwa yale ambayo yanatambulisha utamaduni wa Kiswahili ni mapambo na hususan masuala ya manukato.
Basi mwenzangu Salim Swale alitembea tembea hapa katikati mwa mji wa Mombasa kuangazia masuala ya manukato na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Inawaka very fast.
Matumizi ya udi na ubani katika jamii ya Waswahili ni jambo la kawaida, hususan unapozungumzia mapambo na manukato. Chetezo hutumika kwa ajili ya kuchoma vitu hivi ili mradi papatikane harufu nzuri na ya kuvutia. Lakini udi na ubani ni nini? Na je, kuna tofauti kati yazo?
Kuna ubani mweupe kama huu, kuna ubani mweusi sana. Ubani mweupe ni dawa, unaweza kuchukua hii ukatia ndani ya maji. Zamani ilikuwa hakuna makeni wala nini, zamani ilikuwa ni mitungi. Tunajua mtungi ule unatia ubani unaufukiza, alafu unatia maji ndani. Sasa yale maji ukinywa unasikia harufu mzuri ya ubani.
Kuna udi za mawardi, kuna udi ambao za sukari, kuna udi ambao imemixiwa na mafuta. Hizo zote ni udi aina tofauti tofauti.
Kifaa kinachotumiwa kuchomea udi huitwa chetezo, na vipo vya sampuli tofauti na bei yake pia ni tofauti. Katika soko hili mashuhuri la Marikiti, eneo la Kibokoni hapa mjini Mombasa, biashara ya udi na ubani na manukato mengine inaonekana kunoga na imekumbatiwa na wengi, wenyeji Waswahili na hata watu wa jamii zingine. Hata hivyo, ipo itikadi nyingine inayozunguka matumizi ya vitu hivi.
Watu wengine wanasema kuondoa mashetani, lakini sisi tunasema tunaondoa upepo mbaya.
Kusema kweli, hata hapa mimi nikiwa hapa huwa nikiweka udi, kuna watu wengi huwa wanajaribu kama kuogopa vile, lakini hayo yote huwa ni changamoto ambayo sisi wenyewe tunapitia, lakini haiingiliani na mambo kama hayo unaosema ya pepo wabaya au anything.
Historia ya udi na ubani ni kongwe na wafuatiliaji wake wanasema ni utamaduni uliopokezwa kupitia vizazi na vizazi. Kuna udi na ubani anuai na bei pia hutegemea mambo mengi.
Ukapata udi wa 500, unaweza ukapata udi wa 1000, unaweza pata udi wa 2000, unaweza pata udi wa 10,000, unaweza pata udi, ina depend kulingana na ile harufu ambayo ni kama perfume.
Sherehe za harusi au hata zile za kidini kama vile maadhimisho ya Eid, Maulid na mengineyo hazitimii katika jamii ya Waswahili bila kuwepo udi au ubani, na wengine hufukiza hata kwenye nguo. Hapana shaka kuwa mwacha mila ni mtumwa, na kwa jamii ya Waswahili matumizi ya udi na ubani pamoja na manukato mengine ya asili ni utamaduni unaoendelea kuenziwa licha ya kupita karne nyingi.